Nabi yupo aliwahi kusema kwamba hana namba 10 licha kwa Aziz Ki yupo naye kwenye kikosi. Gamondi amemtumia Aziz Ki kama namba 10 tokea mchezo wa kwanza, anaingia kutokea benchi kwa maana michezo ya ngao, lakini jana kamwanzisha. Kwa namna ulivyomtazama Aziz Ki, ni yule ambaye tulikuwa tukimuona akiwa na ASEC Mimosas, na unadhani kipi ambacho kilikuwa kinamkwamisha mwanzo na sasa hivi amekiongeza ama amekitoa?
Kikubwa kinaanza kwa mchezaji mwenyewe. Wakati mchezaji anapokuja katika mazingira mapya, siku zote huwa anahitaji kuadapt mazingira, kuyazoea mazingira. Hilo la kwanza. The quick atakapo yazoea mazingira the better, lakini kama atachukua muda kuyazoea mazingira, anahitaji pia kupewa muda wenyewe. Sasa tatizo unakuta mchezaji mwenyewe pia hana motivation, hana kitu ambacho kinamsukuma. Sasa ukifuatilia kwa karibu kwa hii kesi ya Aziz Ki mpaka kufikia sasa, kuna jambo kubwa sana ambalo limepelekea sisi kumwona Aziz Ki huyu ambaye anajituma, anafanya vitu vya muhimu, anafanya vitu sahihi, anaisaidia timu, anatengeneza nafasi na yeye kufunga. Kubwa ni yeye kuahidi kwamba msimu huu anakwenda kuuwasha, kwa sababu ya uhalisia kabisa. Msimu uliopita licha ya namba kumbeba alifunga magoli, lakini hakuwa Aziz Ki yule aliyosajiliwa kutoka ASEC Mimosas. Ndo kama tunaanza kumuona sasa hivi. Kwa hivyo imeanzia kwake yeye mwenyewe kusema sasa nautaka mpira, nataka nicheze, nataka nionyeshe uwezo, alafu pili kocha anamwamini sasa, anampatia nafasi. Hivyo vitu viwili lazima vikutane.
Tumzungumzie top scorer mwenzio Hafiz Konkoni, goli lake la kwanza akiwa na Young Africans, lakini jana kwenye press alizungumza kwamba watu watamsahau Mayele. Watu wakawa wanajiuliza ni kwa sababu ya pressure ama anapigwa nje kwamba Yanga wanasema wana striker, ama ni kuhamisha zile mentality za mashabiki kwamba mimi naweza nikafanya zaidi ya Mayele ama nikafanya kile ambacho amekifanya Fiston Mayele.
Nafikiri kama asingehusika kutengeneza ama kufunga goli katika mchezo wa jana, asingezungumza hicho alichokisema. Mfungaji, mshambuliaji siku zote anaongeza hali ya kujiamini baada ya kufanya kazi yake ya kwanza. Yaani kazi iliyomleta Yanga ni kufunga. Kiangalia yenyewe goli ilikuwa anapiga ni kupige, lakini ndio hivyo ndio kashapata. Sasa ile inamuongezea hali ya kujiamini. Yaani confidence imepanda sasa hivi. Ni kitu kizuri sasa. Ikishaingia mwilini na akilini, mwili ukafanya kazi sasa kutafuta ya mabao inawezekana. Ndio maana anataka kuaminisha kwa sababu tayari ameshapata imani. Anaitazama Yanga, anatazama watu wanaomzunguka. Kweli Konkoni ashindwe kufunga magoli kwa service ambayo ipo, itakuwa ni yeye sasa. Kwa hivyo ameshajiaminisha, amepata hali ya kujiamini sasa ndo anatoka kifua mbele kusema. Lakini angalizo, kazi aliyofanya Mayele sio ndogo, ni kubwa, sio rahisi kwa kuzungumza. Inahitajika ufanye kazi uwanjani ionekane. Na sifa za Konkoni zinafahamika. Kama yeye mwenyewe anasema aitwa Konkoni. Ni mchezaji anayekupatia mabao kwa mipira ya mizagao. Yaani ni mtu wa kuzagaa katika eneo la 18. Sio mtu wa heka heka kama Fiston Kalala Mayele. Kuna wakati Yanga ilikuwa haitengenezi nafasi, yeye Mayele alikuwa anatengeneza nafasi, yeye kupata magoli. Si umeelewa? Huo ni uwezo wake binafsi, uwezo ukaupata sehemu nyingine. Sasa itategemea na huduma ambazo atazipata kutoka kwa wachezaji wenzake, ndicho ambacho kinaweza kumbeba na jitihada zake binafsi.
Jicho lako kwa wekundu wa Msimbazi, unaionaje timu yao baada ya watu wanasema kwamba muunganiko hakuna, licha kuwa Robertinho mwenyewe anaiamini timu yake na mashabiki walianza kuiona Simba ile kwenye kipindi cha pili dhidi ya Dodoma Jiji?
Wenyewe ukiwauliza wanaweza kukwambia ni slow but sure. Yaani imeanza kwa spidi fulani hivi ya kawaida. Lakini ukifuatilia wanakuambia sisi mbona tumecheza mechi chache kwa wakati mfupi na tumeshinda. Sijui umeelewa. Yaani matokeo yanapatikana, lakini sio asili ya Simba. Simba ilikuwa inapata matokeo gani? Simba ilikuwa inapata matokeo mazuri wakati wakicheza mpira mzuri, lakini huo mpira ndio bado unatafutwa. Kazi kubwa ya Gamondi ni, I mean, Robertinho ni kuirejesha ile identity ya Simba.
Robertinho.
Watakwambia wanafurahi wanapata alama tatu Simba, lakini moyoni wanajua mani tunashinda, lakini sio mpira wetu. Kwa hivyo kuna aina ya mpira wanautaka, lakini kuna aina ya security wanahitaji. Yaani unamaliza mchezo unasema wapinzani wangetumia zile nafasi walizozipata, sasa hizi tungekuwa tunazungumza mengine. Kwa hivyo kuna baadhi ya maeneo inabidi Robertinho atulie kweli kweli kuhakikisha kwanza safu ya ulinzi inakuwa madhubuti. Of course Che Malone ameonekana ana uwezo mkubwa, ila atahitaji mtu mwingine pembeni yake ambaye ndo Inonga. Watu wote wanaamini hivyo kwamba ni pair ambayo itafanya vizuri katika safu ya ulinzi. Kiungo pale, kiungo nacho bado hakijatulia. Of course tunafahamu uwezo wa Mzamiru, Kanouté tunafahamu uwezo wake, ila Ngoma, nafikiri Ngoma bado tujamuona ile Ngoma. Kuna wakati unamuona kama anakosa fitness, kuna vitu unaona anatamani kufanya lakini bado hajaanza kuvifanya. Kwa upande wa creativity hawana shida sana, ushambuliaji wako sawa sawa. Kwa hivyo ni namna ya kuiunganisha hii timu ikawa na muunganiko mzuri na kupata matokeo angali wanacheza vizuri.
General, unamzungumzaje Moses Phiri? Kelele nyingi, mechi ya Dodoma anafunga na mashabiki ambao ndio kitu ambacho wanachokipenda baada ya kusikia kwamba huenda angetolewa kwa mkopo hivi na hivi.
General of course sina doubt naye kwa sababu uwezo tuliuona, na sio kwamba wakati ana likizo ya kutokufunga alikuwa anacheza, hapana, alikuwa achezi kutoka kwa majeruhi mpaka kukaa bench. Sasa ile hali ya kurejesha imani kwa kocha, kwa mshambuliaji unatakiwa kufunga ama hata uonyeshe dalili ya kutaka kufunga ama kukaribia na kupata nafasi zenyewe. Sasa nilizungumza kitu kimoja, nakumbuka alivyofunga penalty ya ushindi katika michuano ile ya Ngao, nilisema hakuna tukio kubwa msimu huu kwa Moses Phiri kama lile.
Ngao.
Lile ndio tukio ambalo lilimrudisha sasa kwenye mchezo. Kama mchezaji unahitaji matukio kama yale, especially kwa mshambuliaji. Na imetokea hivyo, ligi kuu imeanza, amefunga. Nafikiri tutampata Moses Phiri yule alotua Tanzania kama ataendelea kupatiwa nafasi. Sina doubt. Na mashabiki wa Simba wenyewe hawajawahi kuwa na doubt na Moses Phiri. Umeelewa? Siku zote wamekuwa wakimhitaji kumuona uwanjani. Na unaweza ukazungumza nao sasa hivi, kuna baadhi ya watu wanaweza wakawa hata hawataki. Hawataki kabisa. Wanamtaka kumuona kwa sababu wanaamini.
General
Sasa ukishamwamini mchezaji na yeye akajua naaminiwa na nina uwezo na sasa anafunga, ndio wakati wake, boom, mpatie nafasi acheze basi.
Onana. Mashabiki wa Simba siku ile wameanza kulalamika sasa, bwana huyu anacheza na jukwaa sana, sio nataka magoli hivi hivi. Kwa namna ulivyomuona Onana, MVP wa ligi ya Rwanda akiwa na Rayon Sport, tayari umekiona kile ambacho Simba walichukua kikihitaji kwa Onana kaanza kukitoa, ama bado Onana tunahitaji tumpe muda na kuondoa pressure kwake?
Nafikiri ni mahitaji tu. Timu hizi zinakuwa na mahitaji tofauti kutokana na nafasi unayocheza alipotoka na anapokuja sasa hivi, ye mwenyewe anatakiwa kumsikiliza kocha nini ambacho anakihitaji, lakini pia ukishaanza sasa kusikia na mashabiki wanazungumza, unaelewa kabisa hapa sipo katika njia sahihi, napaswa kutoa hitaji la timu, si ndio maana yake? Sasa ukiona hakuna mtu anahitaji mpira upakwe mafuta, unataka uwe direct, you have to do that. Ndicho ambacho anapaswa kufanya Onana, na hii inaweza ikawa sio kosa lake pia, kwa sababu yule kasajiliwa. Sidhani kama Onana huyu ni tofauti na yule aliyekuwa MVP. Ndivyo vitu ambavyo walikuwa wanavifanya. Sasa mmemsajili mchezaji kwa sifa alizokuwa nazo kwa mahitaji yenu, sijui umeelewa. Kama mlifanikiwa kuhakikisha mmetiki box zote za kile mnachokihitaji kwa mchezaji, sidhani kama sasa hivi inaweza ikawa ni tatizo. Mimi naamini ana uwezo mkubwa, ni kuweka priority mbele, vitu vya msingi ambavyo anatakiwa kuvifanya uwanjani. Kama ni kutengeneza nafasi ama kufunga, afanye mpira wake uwe ni direct. Ndicho ambacho Baleke anafanya. Hana masiara. Yeye akipatiwa nafasi, amepatiwa nafasi, yeye atazama lango tu. Ndio shughuli zake. Anachenga, ana nini. Kwa hivyo ndivyo ambavyo Onana anatakiwa kufanya. Na ni mapema sana kusema pengine hafai au na nini.
Top scorer, ilikushtua historia ya Aubin Kramo kwamba ikifika muda wa mechi homa inakuja, mechi ikiisha homa inaondoka, kila kipimo kinachoumwa hakionekani.